Wafanyabiashara wa chupa tupu za maji katika eneo la Ubungo Riverside wameendelea kufanya shughuli zao chini ya nyaya za umeme mkubwa unaotoka Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali hapa nchini. Mmoja wa wafanyabiashara hao, Tete Sungura, ameiambia Kurasa kuwa licha ya kufanya shughuli zake eneo la hatari, lakini anapata kipato cha kumwezesha kuendesha maisha yake.
Kuna kipindi ishakuja watu wa TANESCO kuja kuniambia kwamba hapa upo chini ya nguzo, unatakiwa chini ya nguzo hapa mzigo usiweke mwingi kwa muda mrefu, tofauti na ile mara ya kwanza ambayo nilikuwa nakusanya mpaka tani 6, tani 5. Ushaona? Kwa hiyo kwa sasa hivi mzigo ambao nakusanya kiasi kwamba kama ndani labda ya wiki natoa mara 2 au mara 3, kwa maana ishaniambia kwamba hapa ni hatari, utakiwi mzigo uweze kuweka muda mrefu na mwenyewe utakiwi kukaa maeneo haya kwa muda mrefu.
Unaweza ukapita mahali ukawa pameshaharibiwa, mwisho wa siku ukatajwa wewe ndio umefanya hivyo. Kwamba tunapitia na changamoto mingi, ili mradi tu tunapata riziki kwa siku. Unaweza ukang'ang'ana ukawa huwezi kukosa 10,000, 15,000, inategemea na bidii yako ambayo utayofanya. Kwa siku unaweza nikapima nikapata kama shilingi 10,000, 15,000, yani kulingana jinsi vile utendaji wa kazi. Kukiwa kuna jua kali naweza nikapata hata kama ni kilo 30, 40.
Kwa siku naweza nikaokota hata kilo 10, 15. Ndio hivyo.
Na wale vijana ambao wanakaa kijiweni hawataki kufanya shughuli zozote unawaambiaje?
Naambia waache hivyo, wapige kazi, wajishughulishe. Shughuli zipo kibao za kufanya.